Naam, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba takribani watu 30 wanahofiwa kufa katika maporomoko ya ardhi haya katika nchi ya Uganda. Takribani watu 30 wanahofiwa kufa baada ya kutokea maporomoko ya ardhi katika kijiji kimoja mashariki mwa Uganda. Hayo yanasemwa na afisa mmoja wa eneo hilo ambaye ameonya kuwa idadi hiyo huenda ikapanda zaidi. Mkuu wa wilaya katika eneo la Bulagila ameliambia shirika la habari la AFP kuwa maporomoko ya ardhi yalitokea katika kijiji cha Masungu na kuwa miili 6 ikiwemo ya mtoto mdogo imepatikana mpaka hivi sasa. Bi Mpayari amesema kutokana na uharibifu mkubwa wa eneo ambalo limeathirika na jinsi familia zilizoathirika ambazo zinavyotuambia watu kadhaa hawajulikani waliko na kuna uwezekano kwamba wamefukiwa katika vifusi. Msemaji katika shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda John Cliff amesema kwamba miili ya watu 13 imepatikana na amesema zaidi ya nyumba 40 zimeharibiwa kabisa. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Uganda ilitoa tahadhari ikiandika katika mtandao wake wa X kuwa mvua kubwa ambayo ilinyesha siku ya jana Jumatano katika maeneo tofauti ya Uganda ilisababisha maafa katika maeneo mengi. Taifa hilo la Afrika Mashariki limekumbwa na mvua kubwa katika siku za hivi karibuni, huku wanakuambia kukishuhudiwa mafuriko kaskazini magharibi katika nchi hiyo baada ya mkondo wa mto Nile kuvunja kingo zake. Na tukitoka kule nchini Uganda twende pale Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Urusi yameacha wengi bila umeme. Zaidi ya Waukraini milioni 1 wameachwa bila umeme leo hii katika mazingira ya baridi kali baada ya Urusi kufanya mashambulizi makali katika nchi nzima na makombora pamoja na drone. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya nishati katika nchi hiyo amesema kuna hali ya dharura ya kukatika umeme kote nchini kutokana na mashambulizi ya adui huyo katika sekta ya nishati. Shambulio hilo la pamoja la makombora pamoja na droni limefanywa kwa awamu saa za alfajiri, likikata umeme na kuathiri zaidi ya wateja milioni 1 magharibi mwa Ukraini. Kiongozi kutoka katika mkoa wa Kharkiv amesema mpaka sasa watu takribani 523,000 hawana umeme. Mkoa wa Magharibi ambao unapakana na Poland ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya NATO umeepushwa mapigano makali ya uvamizi ya Urusi na karibu miaka 3 sasa. Hata hivyo, umelengwa katika mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora pamoja na drone ya Urusi. Watu wengine takribani 280,000 wameachwa bila umeme katika mkoa wa Magharibi pamoja na Livenzi na wengine takribani 215,000 katika eneo la kaskazini magharibi katika mji wa Volvi ambayo inapakana pia na Poland. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Ukraini, Rais Joe Biden ameandaa msaada wa silaha wa dola milioni 725 kwa Ukraini. Rais Joe Biden anataka kuimarisha Ukraini katika wiki chache za mwisho kabisa kabla ya kuondoka madarakani mwezi Januari. Msaada huo wa silaha unakuja wakati Urusi ikizidi kuteka maeneo mashariki mwa Ukraini kwa kasi kubwa zaidi. Utawala wa Bwana Biden unajiandaa kutoa msaada wa silaha zenye thamani ya dola milioni 725 kwa Ukraini, ikijumuisha silaha za kupambana na mizinga, droni, makombora, roketi za mifumo pamoja na mabomu ya mtawanyiko pamoja na mabomu yasiyo ya kudumu ya ardhini. Msaada huu unakusudia kuipiga jeki Kiev kabla Bwana Biden kuondoka madarakani mwezi Januari, na unaashiria ongezeko kubwa kabisa ikilinganishwa na msaada wa hivi karibuni ambapo Bwana Biden anapanga kutumia hadi dola bilioni 5 ambazo ziliidhinishwa kabla rais mteule Trump kuchukua madaraka. Marekani inaitarajia Ukraini kutumia mabomu ya ardhini katika eneo lake, na msaada huo unatarajiwa kutangazwa rasmi kwa bunge hivi karibuni. Mpenzi mtazamaji, tutoke nchini Ukraini huko twende moja kwa moja tukaangalie pia kinachoendelea China, ambapo tunaambiwa kwamba China imeapa kabisa kuangamiza majaribio ya uhuru wa Taiwan. China imeapa kuiangamiza kabisa majaribio yoyote ya uhuru wa Taiwan. Hii ni wakati rais katika kisiwa hicho kinachojitawala Lai Ching akijiandaa kuanza ziara yake ya kigeni.
Akijibu swali kuhusu iwapo jeshi la China litachukua hatua za kukabiliana na ziara ya Lai katika eneo la Pasifiki, msemaji katika Wizara ya Ulinzi ya China Wu Qian alisema kwamba wanapinga vikali kabisa uhusiano rasmi katika eneo la Taiwani la China kwa namna yoyote ile. Beijing inadai kisiwa cha Taiwan kuwa ni sehemu ya himaya yake na inapinga kabisa uhusiano wowote ambao Taipei inaanzisha dhidi ya jirani yake. Rais wa Taiwan Lai kuanzia Jumamosi atazuru Kuwahi pamoja na mkoa wa Guam ambao unamilikiwa na Marekani wakati wa ziara yake ya mataifa matatu katika eneo la Pasifiki. Ni ziara yake ya kwanza ya kigeni tangu alipochukua uongozi mwezi Mei. Na wakati huo huo, jeshi la Taiwan mapema limefanya mazoezi likitumia ndege pamoja na manowari na mifumo ya ulinzi pamoja na makombora. Hayo ni wakati wa wizara yake ya ulinzi ikiripoti kugunduliwa kwa maputo mawili ya China karibu na kisiwa hicho. Tutoke huko turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka pale Sudani ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa maendeleo ya Ujerumani amelizwa na hali ya Sudani. Waziri wa maendeleo ya uchumi wa Ujerumani amezungumzia janga kubwa la kibinadamu nchini Sudani kufuatia ziara yake ya hivi karibuni katika eneo hilo na kuisifu Chadi kwa mshikamano licha ya umasikini. Katika mahojiano maalum na DW Africa, kiongozi huyo ameelezea hali ilivyo katika mpaka wa Sudani pamoja na Chadi ambako maelfu ya wakimbizi hasa wanawake pamoja na watoto wamekimbia machafuko. Ameisifu Chadi kwa mshikamano wake licha ya kuwa ni moja ya nchi masikini zaidi na kuhimiza ulimwengu kuchukua hatua. Kiongozi huyo pia amebainisha kuwa mgogoro huo umepuuzwa kutokana na migogoro ya Mashariki ya Kati pamoja na Ukraini, akitoa wito kwa uhamasishaji mkubwa wa kitaifa pamoja na shindikizo katika upande husika. Amekariri misimamo ya Ujerumani kwa kuzuia silaha kufika katika migogoro hiyo na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa hasa Umoja wa Afrika kukabiliana na mgogoro huo wakati Marekani inapojiondoa katika dhima yake ya jadi. Mpenzi mtazamaji, pale Namibia tunaambia kwamba nchi hiyo anakuambia imerefusha muda wa upigaji kura baada ya shida pamoja na itirafu. Wanasema wa Namibia wameendelea kupiga kura leo hii mapema baada ya kukumbana na ucheleweshaji mkubwa kabisa katika uchaguzi huo muhimu kutokana na changamoto za uratibu. Zoezi la kuhesabu kura lilikuwa limeanza katika baadhi ya vituo huku matokeo ya awali yakitarajiwa kutangazwa ifikapo Jumamosi kwa mujibu wa ratiba za uchaguzi. Kutokana na ukosoaji kutoka katika vyama vya kisiasa pamoja na wapiga kura kuhusiana na mistari hiyo mirefu, tume ya uchaguzi ya Namibia ya ECN imelazimika kurefusha saa za upigaji kura. Chama tawala cha SWAPO kinakabiliwa na changamoto kubwa zaidi katika utawala wake wa miaka 34. Chama kikuu cha upinzani HIPC kilishutumu tume ya uchaguzi kwa makusudi ya kuwazuia wapiga kura, wakati mgombea wao wa SWAPO Netumbo Nandi alihimiza watu kujitokeza kwa wingi. Malalamiko kuhusu ukosefu wa ajira pamoja na ukosefu wa usawa yanaweza kusababisha duru ya pili ya kupiga kura kwa mara ya kwanza, huku hasira za vijana zikiongezeka katikati ya ukosefu mkubwa kabisa wa ajira. Wachambuzi wanasema duru ya pili sasa ni uwezekano halisi kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo ya Namibia.